Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada za rehma na amani zimfikie kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika dua kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Kwa hivyo ni bora zaidi tukazungumza kuhusu malezi katika Uislamu. Ndugu zangu, kama tunavyoona hali ilivyo ya kiulimwengu sasa hivi, kwamba kama jumuiya ya Waislamu, kama jamii ya Kiislamu, katika suala la malezi tuko totally failure. Tumefeli. Tumefeli kwa sababu gani? Tumefeli kwa sababu tumeacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea, natoa pongezi kwa familia hii ambayo imeamua kufanya dua ya hakika kwa ajili ya mtoto wao. Ni wachache sana katika familia za Kiislamu zinakumbuka haya mambo. Kwa hivyo nataka nizungumzie malezi kwa ufupi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba kutokana na mahitaji. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu anaumba kutokana na mahitaji, leo hii sisi tunabaki nyuma. Ona, mnyama anapozaliwa porini, mahitajio yake huwa ni nini? Ni kuweza kukimbia hatari na kujihami, si ndivyo?
Naam.
Kwa hivyo akizaliwa tu, zoezi la kwanza ni nini? Ni kusimama na kuanza kufanyaje? Kutembea. Ndio mahitajio yake. Akiachwa hana wa kumfunga nepi pale, ataliwa na simba, si ndivyo?
Naam.
Mwanadamu leo kwa ulimwengu ulivyofika, ulimwengu wa sasa hivi unahitaji zaidi nini?
Akili.
Akili. Kwa hivyo unitizama watoto wa siku hizi wanavyozaliwa na wanavyopata akili ni sawa na wale wa zamani.
La.
Zamani mpaka toto lina miaka 3 4 bado unaliona kabisa, bado boza boza la kudanganya. Leo hii mtoto wa miaka 3 anamdanganya mamake. Sijui nasema uongo. Na hasara inaijia hapo sasa. Watoto hawa wanaozaliwa sasa hivi mahitaji yao ni akili, sawa? Kwa hivyo wanapata akili haraka sana. Kina mama wanaowalea wana akili za mwaka 47. Sikiliza mama anapodanganywa na mtoto, utashangaa. Hilo la kwanza. La pili, mfumo wa maisha ulivyo sasa hivi ni wa kiteknolojia, na ndio zama za hawa watoto waliopo sasa hivi. Kuna mtoto anafundishwa hii simu huwa inawashwa hivi. Kina mama simple. Kuna mtoto anafundishwa kwenda kutafuta kwenye Play Store akatafute game afanyeje, anafundishwa mtoto, kwa sababu ndio zama zao. Sasa nyie kina mama nyie ndio mnaotuharibia watoto. Unamshikilia baba, unataka na wewe Android huku unapiga kipaka, unanunuliwa bonge la simu, ukitembea unalishika hivi, hujui kulitumia zaidi ya message, WhatsApp kwenye umbea, Facebook, umemaliza YouTube, kwisha. Zile beacon nyingine zile zote nani anatumia? Tuulizane kina mama, beacon zile zote zilizomo ndani ya simu nani anatumia? Ngoja sasa waishike wenye nayo, uone inavyopekuliwa humo ndani. Wewe mwenyewe hata hujui, maskini ya Mungu hujui. Kina mama wengi mnatuharibia watoto kuwaachia simu. Wao wanajua kuzitumia, nyie mnawabebea tu, mnawabebea tu, lakini pale wao ndio watumiaji wa simu. Nimesema mambo mangapi?
Kupiga simu, message ya kawaida, WhatsApp, Facebook au Twitter, mwisho Instagram na nini, amemaliza YouTube. Mama hapo tena hana matumizi mengine tena, hapo nimezidisha, wengine hamna. Tuseme tu ukweli, wengi wanapendaga kulibeba hivi kwa sifa tu, hata kulitumia hajui. Kwa hivyo tunawaharibu watoto wetu sisi wenyewe ndani ya majumba yetu. Wakati ule kuna shehe mmoja alizungumza miaka ya 90, akasema hivi, sasa hivi kila nyumba ya Muislamu sheitani yumo wapi? Ndani yake. Wakati anazungumzia television, kila nyumba ya Muislamu kuna sheitani ndani amewekwa, ndio anawasaidia kulea watoto wao, miaka hiyo ya 90. Sasa leo hii kila Muislamu ana sheitani mfukoni, kila Muislamu. Kuna watu wanaingia na simu msikitini zina mambo machafu sana. Hebu ajaribu mtu kwamba sasa leo tunafanya research, simu zote leteni hapa afu tuzifungue kwenye gallery tuanze kuangalia video zilizomo. Kuna mtu atakubali hapa?
Kalla.
Kuna mtu atakubali?
Kalla.
Kuna mambo ya ajabu, kuna mambo ya ajabu sana. Unaweza kukuta kwa mtu ambaye unamheshimu vitu vya ajabu sana, na hivi tunaona sisi kwetu ni kawaida. Sasa wewe mama umelisahau simu lako hapo, hujui kulitumia, anakuja mtoto anafungua, anakuja kukuta vitu kama hivyo ndani ya simu yako, anakutazamaje? Kwa hiyo watoto tunawaharibu sisi wenyewe kwanza, kabla hawajaharibiwa na ulimwengu. Sisi wenyewe ndani tunawaharibu. Kwa hivyo kama tunataka kupata kizazi chema, twende na mafundisho ya Uislamu, twende na dunia inavyokwenda, lakini kwa tahadhari kubwa. Nachokisema ni kwamba hawa watoto sasa hivi wana akili, ndio kipaumbele chao akili. Hata mtu anapotajirika sasa hivi ni nini? Akili. Zamani watu walikuwa wanajua madhahabu, maalmasi, mafuta ndio yanatajirisha nchi, ndivyo? Sasa uliza leo, bilionea wa dunia anamiliki visima vingapi vya mafuta? Ukisikia yule Bill Gates anamiliki magodauni mangapi ya dhahabu? Anamiliki nini? Anamiliki kitu kinaitwa software, akionekani kwa macho, si ndio? Ni nini? Akili. Kila mmoja wetu bila kuwa nacho hicho mfukoni hajaona kwamba yuko duniani, si ndivyo? Kuna mtu anamjua sura yake Bill Gates, anaingiza shilingi ngapi kwa siku? Huyo ndio bilionea wa dunia. Kila mmoja mfukoni kwake anaye kambeba. Ukipenda ndio hivyo, upendi ndio akili. Hebu chukua simu yako hiyo ya Android, iweke juu ya meza, ipige pige nyundo, alafu kusanya ile kama scraper, utaenda kuuza shilingi ngapi? Maana sikuna plastiki, vishabashaba vile vinini vile, sawa, vinaweza kufika bei gani? Lakini nini kinakifanya hiyo simu ifike 500,000? Akili. Kuipandisha thamani ni nini? Akili. Kwa hiyo sasa hivi ulimwengu unahitaji nini? Akili. Nyie kina mama, kama hamjainua akili zenu, mtaendelea kutuharibia watoto kila siku. Anazaliwa mtoto vizuri, kila kitu, anapewa jina la Abdul Qadiri, unaona anapewa hivi, anafanyiwa hakika, wewe unaenda kumharibu ndani. Akitoka huko ni sheitani kuliko unavyofikiria, kwa sababu ya malezi mabovu. Jamani, simu mnatuharibia vizazi. Simu kina mama mnatuharibia vizazi. Kaini mnajua hivyo. Ukimpa mwanao simu akaye anaichezea, haishi kwenye game. Nani kakwambia mtu mwenye akili zake ataacha kupekua mbele na mbele na mbele? Kuna mwanadamu ambaye hataki kujua zaidi? Haiwezekani. Nyie ndio mmebaki nayo, mmeyashikilia hivi, wenyewe wanajua kuyatumia. Kwa hivyo tuangalieni sana, kizazi chetu ndio historia yetu. Tukiharibu watoto na tumeharibu na historia ya nini? Ya kizazi. Kwa hivyo tuweni makini, tuweni makini sana, tuwalee, tuwahurumie watoto wetu. Dunia hii imepanuka vibaya sana. Sasa kama tutawaachia kamba ndefu, ina maana wanaenda kuharibika huko. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kile alichotuzawadia kizazi, tumcheni sana Mwenyezi Mungu. Kila neema uliopewa utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, umeitumiaje? Nyinyi watoto mmepewa, mnawaleaje? Mapenzi ndugu zangu sio kumlisha mtoto Chips mayai na nini akawa. Mapenzi ni kumlisha imani, amjue Mungu wake, amuogope Mungu wake, ajue kuishi na watu vizuri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah,